Character.
Najua uko tayari kabisa kuweza kujua wiki hii tunamtazama nani. Na wiki hii tutamwangalia binti mmoja ambaye Mungu alimuinua sana, akamtoa maisha ya chini na kumketisha mpaka kwenye kiti cha malkia. Na huyu si mwingine ni Esther. Esther au jina jingine anaitwa Hadasa. Esther alikuwa ni binti ambaye alikuwa ni yatima, na baada ya wazazi wake kufariki, mjomba wake ambaye anaitwa Mordekai akamchukua na akamlea kama mwanawe. Wakati analelewa na Mordekai, huku upande wa pili kwa mfalme Ahasuero, alikuwa na mke ambaye anaitwa Vashti. Ahasuero alikuwa ni tajiri sana, alikuwa ni kiongozi wa majimbo mengi sana, na akakusanya maakida na wajumbe na akaamua kuonyesha mali zake, utajiri wake, jinsi ambavyo uko mwingi, na akawazungusha kuonyesha utajiri wake kwa siku 180. Ndiyo, 180. Hizo ndo alitumia kuwaonyesha utajiri wake. Yaani ni miezi 6. Alitumia miezi 6 kuonyesha utajiri wake. Lakini baada ya kumaliza hizo siku zote akagundua kwamba kuna kitu kimoja bado hajawaonyesha. Na hiki kitu ni mke wake mpenzi ambaye anaitwa Vashti. Kwa sababu hata neno la Mungu linasema kwamba alikuwa ni mzuri sana wa sura. Akawatuma wale watumishi wake waende wakamwite Vashti. Na Vashti baada ya kupokea taarifa hii akasema mimi siendi, alikataa kwenda. Na hali hii ilimkwaza sana mfalme Ahasuero, na wale viongozi wenzake wakamwambia kabisa kwamba kama Vashti akiachwa kwenye kiti cha umalkia, basi hata wanawake wengine majumbani kwao wataanza kuwadharau waume zao. Kwa hiyo akasema cha kufanya, Vashti anatakiwa atolewe kwenye kiti cha umalkia as soon as possible. Kwa hiyo mfalme akafanya kama wale walivyomshauri, akamtoa Vashti kwenye kiti cha umalkia. Na baada ya muda mfalme akamkumbuka mke wake Vashti kwa sababu alikuwa mpweke, alikuwa single kwa wakati huo. Na akamwambia basi mfalme akusanyie mabikira wote washuke mahali hapa na wajitakase kwa mwaka mzima, kisha watapitishwa kwa mfalme na atachagua mke kutoka kwa hao mabikira. Taarifa ilipofika katika mji, Mordekai naye akamchukua Esther akampeleka pale. Na Biblia inasema kwamba Esther alikuwa na kibali, yani mbele ya kila aliyemuona Esther alipata kibali. Kwa hiyo kosa utakalo lifanya ni kumtazama Esther machoni. Basi Esther akapata kibali mpaka kwa yule anayewatunza wale mabikira, na hivyo fika zamu yake kwenda kwa mfalme, akapata kibali kwa mfalme pia, na mfalme akamchukua Esther awe mke wake. Wakati huo sasa Esther amechaguliwa kuwa mke wa mfalme Ahasuero. Huku pia maisha mengine upande wa Haman, Haman aliongezwa cheo na mfalme, na baada ya kuacha kwa Esther pia ni kiburi. Kwa hiyo usikose tena kusikiliza kipindi kijacho. Naitwa Francisca Kaizirege. Mungu akubariki.
Know the character.